Niombe kwa pamoja, piga makofi na vigelegele mengi.
Kwa hiyo tunavyoanza kuiboresha vizuri zaidi taasisi hii kupitia juhudi za serikali, nadhani sasa tunayaweka maarifa ya watoto wa Kitanzania mahala sahihi kwa wakati sahihi kwa mahitaji ya wakati tulionao. Niseme tu kwamba mradi huu wa ujenzi wa maktaba tunaozindua bila shaka ni zao la ushirikiano wa kutosha kati ya wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wote kwa kweli walioshiriki katika kufanikisha kubuni wazo, lakini kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya uzinduzi wa maktaba yetu kwa siku hii ya leo. Maktaba katika taasisi yoyote ya elimu ya juu ni moyo wa taaluma, ni moyo wa msingi wa mafunzo kwa wanafunzi na wahadhiri katika taasisi husika. Maktaba ina mchango mkubwa, ndugu zangu, katika kutoa taaluma iliyo bora. Na wote ni lazima tukumbuke kwamba maktaba ni sehemu muhimu katika kujenga na kukuza mitaala ya taasisi husika. Maandiko anuwai yanapatikana katika maktaba ili kuweza kusaidia kuongeza na kuchochea uelewa kwa wanafunzi, lakini hata kwa wahadhiri, lakini vile vile kwa jamii nzima ya taasisi husika. Ni vizuri jamii ikakumbuka na kuamini kuwa maktaba ni nguzo muhimu ambayo katika taasisi itaweka na kutoa taswira na mwelekeo wa namna ya ubora uliopo katika taasisi husika. Katika maktaba, wanataasisi na wanajamii wataongeza uelewa na upana wa uelewa wao katika masuala mengi tu. Pale tutajifunza masuala ya uchumi, utamaduni, mwelekeo wa siasa na maendeleo kwa ujumla katika taifa na ulimwengu huu ambao sasa umekuwa kama kijiji na tunaishi kama katika kijiji kimoja. Leo dokta ametupa jina zuri sana, maktaba ni ghala la elimu. Kama hakuna maktaba, ina maana hakuna ghala la kuhifadhi elimu kwa ujumla na ukubwa wake. Katika elimu ya juu upo uhusiano wa karibu kabisa kati ya ubora wa tafiti zilizopo, zinazofanywa, zilizokwisha kufanywa katika taasisi husika, kwa kuwa zote zitahifadhiwa kwenye maktaba.
La elimu hapa la ujuzi na maarifa yote kutoka dunia yote. Namsikia mkuu wa taasisi akizungumza kwamba mpaka sasa hivi tayari kuna e-books, kuna e-materials, digital material. Unaweza kasema sitazipata kwenye Google, kwenye simu. Zile unazozipata sio zenyewe, zile unakudanganya danganya tu, they keep you busy. Information ziko maktaba. Kwa mkatembelee maktaba. Lakini na sisi walimu, lakini pia na watu wengine, tukitaka kuleta ufanisi, lakini tukitaka kuimarisha utendaji wetu, kuleta mabadiliko yoyote, kuwa wabunifu, ni lazima tukajifunze wengine wamefanya nini, na huko tunajifunza wapi? Maktaba. Kwa hiyo utakuja kugundua kwa mabadiliko yote duniani, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nini, watu wanatumia maktaba, na maktaba zinabadilisha maisha, zinabadilisha jamii. They transform lives and they build communities.
Ongezeko la udahili na programu za mafunzo vilisababisha uhitaji mkubwa wa maktaba. Tunapenda kuishukuru serikali kwa kugharamia ujenzi wa mradi huu kwa asilimia 100. Mradi huu wa jengo la ghorofa moja ulibuniwa na wakala wa majengo mkoani Arusha, yani TBA, na kutekelezwa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ya mradi ilianza katika kipindi cha mwaka 2007-2008 na kumalizika 2012-2013 na kugharimu shilingi za Kitanzania milioni 601,075,585 na senti 91. Kutokana na taasisi kutokuwa na hadhi ya kisheria kwa kipindi hicho, Taratibu za utekelezaji wa mradi zilisimamiwa na iliyokuwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Katika awamu ya pili, jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 221 536 197 na senti 42 zimetumika ikiwa ni gharama kwa malipo ya mkandarasi, mshauri elekezi, ununuzi wa viti vya kusomea 240, meza za kusomea 60 na makabati ya kuwekea vitabu 60 pamoja na samani nyingine kwa ajili ya jengo la maktaba. Aidha, fedha hizi zilitumika pia katika ununuzi wa nakala 201 za vitabu pamoja na kuweka mifumo ya mawasiliano ya TEHAMA kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa vitabu na taarifa.